Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo TV. Mimi ni Fadhili Komba na taarifa hii kutokea Karagwe mkoani Kagera, ambapo waziri wa ujenzi na mbunge wa jimbo la Karagwe Innocent Bashungwa ameongoza zoezi la uhamasishaji kwa wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe kuendelea kujitokeza katika zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura ili waweze kutimiza haki yao ya kikatiba kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika Novemba 27 mwaka 2024. Bashungwa ameongoza uhamasishaji huo tarehe 15 Oktoba mwaka 2024 mara baada ya kujiandikisha katika daftari la wapiga kura katika kituo cha Ahakishaka kata ya Nyabinyonza wilayani Karagwe mkoa wa Kagera, ambapo zoezi hilo lilianza rasmi tarehe 11 Oktoba mwaka 2024 na litamalizika tarehe 20 Oktoba mwaka 2024.
Salamu aleikum. Mmeamka salama? Wewe nimsalimie. Mleleo mta?
Wakweli twarara.
Ego.
Oimukamu.
Ne mukamu.
Ego.
Mawe mleleo mta?
Murara muta.
Tweireho.
Mayoge mirimo.
Ego. Mbona mwatwigizaho kidogo?
Nimuje. Mayoge mirimo.
Wayandikisha nyona ja kweyandikisha. Iwe tayari?
Waja anye tayari naye handikise kwa sababu mbaye handikise nkandi nkawakana.
Ah, safi sana.
Timbasa nkanga kwandika.
Kwa umeshajiandikisha?
Tayari meshamaliza.
Amina, amina sana.
Najiandaa na uchaguzi.
Na ulikuwa wanne umesema kwenye kituo.
Ni kwenye kituo changu. Ni kitongoji la Bashoga, kijiji Nyaruzumbura. Kwa hiyo na kata yenyewe ni Nyaruzumbura. Kwa hiyo kwenye kituo changu nilikuwa mtu wane kujiandikisha.
Sawa sawa. Hongera sana. Hongera sana.
Najiandaa na uchaguzi tayari.
Safi. Safi. Nani Kanyanya?
Tunashukuru maendeleo yako.
Nawe tayari? Ah, asante sana. Basi tuendelee kuwakumbusha wale bado mpaka tarehe 20 ambayo itakuwa ni Jumapili.
Ambao hawajajiandikisha.
Tumie hizi siku zilizobaki tujiandikishe. Safi sana. Lakini naona vituo haviko mbali, yani kwa kila kitongoji kina kituo cha kuandikisha. So unatembea kwa mguu unaenda unajiandikisha, wala hamna shida ya kusema ni mbali wala nini. Tunaona kutoka tumetembea muda mfupi tu tuko kwenye kituo tayari.
Mheshimiwa, aka ka kibanda unakoona kamekinga jua kwa ajili yako na wanachama waliokuja kuunga mkono kwa ajili ya kujiandikisha baada ya kupata taarifa kwamba kuna uandikishaji. Nikushukuru sana kulitambua hili kuja kujiandikisha na wananchi wako. Niombe tumpigie makofi mbunge wetu.
Ile mbasime. Na nataka kutegemea kwamba kinde ija kweyandikisha mu daftari yaba baraja kutele kura etale gabi na mushanju umwezi gukwija gwe 11. Nyena nimanya kinda aruga hari nyama yankejaha ninja kwija nyenka chonka mwansemba kurugumuka mpaka kituo cy'okweyandikisha. Kwa kweli nimbasima mno. Mmenipa surprise ya upendo huu. Yaani mpaka najiuliza hawa watu nitawalipa nini kwa namna ambavyo mnanipenda na kuniombea na kuniunga mkono. Nawashukuru sana, nimbasima mno batata na bamao. Kwa hiyo nimefurahi sana wazee wangu, kina mzee Maritini, kina mzee Mariko naona. Mimi nafurahi nikiwakuta mko katika umoja na mshikamano, kwa sababu ndio msingi wa kuwaletea maendeleo. Kwa hiyo niwaombe sana muendelee kuwa hivi hivi. Kwa hiyo niwaombe kila mwana Karagwe, sisi jukumu letu na jambo letu ni moja la kuhakikisha mwakani rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tunamrudisha Ikulu kwa kura zote za Karagwe. Tuongoze Tanzania, yani iwe ni wilaya ambayo inaongoza kwa kura za rais. Mwampelewa? Rais wetu Samia oye! Kwa hiyo mimi niwaombe tuwe watulivu, tuendelee kuiamini serikali yetu inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi vizuri na ya mbele yanafurahisha. Ni kituo cha afya. Tarafa Nyabionzo tulikuwa tujapata kituo cha afya, Lakini Karagwe ni wamoja. Mimi nikaambia muwe na subira na niwashukuru. Mmeendelea kuwa na subira, sijawahi kusikia mnalalamika. Ichukuru mugamba mtabani wetu aliyo na aja kutuijuka. Kwa hiyo tumemaliza vituo vya afya kwenye tarafa kule Kituntu tumeshawajengea. Tarafa ya Bugene ndo hicho cha Kayanga, tarafa ya Nyaishozi ndo pale Kayanja. Zilikuwa zimebakia tarafa mbili za Bushangaro. Sasa milioni 647 imeshaingia hapo Maya, kituo cha afya kinaanza kujengwa.